Ni time nyingine poa, tumekutana katika Top 10 Countdown ya The Third TV na lengo ikiwa ni moja tu, kupeana top 10 za nguvu, si ndio? I go by the name Charles Skills, Mr. Top 10, right? Ebana, leo mimi nimekuandalia listi ya mastaa wa kike bongo wenye sauti zenye mvuto kweli kweli. Yao, sauti za kumtoa nyoka pangoni, noma sana. I say fuatana nami mpaka mwisho wa video hii ili kuwafahamu mastaa hao, lakini nakuomba usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Okay, let's go. Moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tunafungua ukurasa bana, tunaanza na namba 10, then kama kawaida yetu tuna drop mpaka namba 1, right? So namba 10 imedondoka kwake Anjella all the way from Konde Gang. Bwana Anjella, hapana ubishi kwamba huyu ni moja kati ya warembo ambao wanakuja kwa kasi sana kwenye game ya Bongo Flava, and right now kuna project yake ambayo anaiandaa tayari, amekwishaanza kutupa vionjo bana. Kama unatembelea kurasa za mitandao ya kijamii ya Anjella, basi utakuwa umekwisha pata hivyo vionjo vya ngoma yake mpya, noma sana. So Anjella pia unaweza ukapita katika YouTube yake pale, then ukacheck ngoma zake namna ambavyo amekuwa ni fundi wa kutumia sauti. Huyo ni wa 10. Wa 9 ni Maua. Maua Sama ni moja kati ya warembo wenye sauti nzuri kinoma. Hapo pia nadhani hapana ubishi bwana, wala hapana utata. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kamtoa Maua Sama kwenye top 10 ya mastaa wa kike bongo wenye sauti nzuri. Maua na sauti yenye mvuto. Okay, huyo ni wa 9. Wa 8 ni Mimi Mars. Huyu ni mdogo wake Vanessa Mdee. Familia ile bana imejaliwa kipaji cha muziki. Tunafahamu Vanessa Mdee pia ni moja kati ya warembo wenye sauti tamu, lakini mdogo wake pia, Mimi Mars, naye pia ana sauti tamu sana. Mimi Mars mwanzo alishakuaga video vixen, lakini right now mwenyewe ameamua kuingia kwa miguu yote miwili katika music. So Mimi Mars ana ngoma zake kibao pale mjini YouTube. Unaweza ukapita na ukajionea namna ambavyo Mimi Mars amekuwa na sauti nzuri na tamu itakayokuvutia na kukufanya umsikilize na kupata raha. Okay, huyo ni Mimi Mars. Wa 7 ni Nandera. Huyu ni Nandy bwana. Nandy naye pia ni moja kati ya warembo kibongobongo wenye sauti nzuri kinoma. Shemeji yetu huyu kwa Bill Nenga. So right now tunasubiri tu tujue Nandy ni mama nani, kwa sababu bado hajatutajia jina la mtoto wake ambaye amezaa na Billnass siku za hivi karibuni, si ndio? Okay, so Nandy pia unaweza ukapita katika YouTube yake pale, then ukacheck ngoma zake, alafu ukasikiliza namna ambavyo Nandy naye pia amekuwa ni fundi wa kutumia sauti na kufanya iwe inawavutia mashabiki zake. Okay, huyo ni wa 7. Wa 6 ni Sarafina. Sarafina tutakuwa tunamfahamu vizuri kutokana na right now kuwa na ngoma yake moja ambayo imekuwa ni hit song hapa mjini. Unaijua ngoma gani hiyo? Upo nyonyo, upo titi, noma sana. So Sarafina bana amekuwa ni dada mwenye sauti ambayo iko bomba kinoma. That's why ngoma yake ya Upo Titi imekwenda viral sana na watu wengi sana wameikubali. Mpaka right now bado inazidi kufanya poa, japokuwa tayari na muda mrefu kidogo tangu imetoka. So utagundua kwamba Upo Titi inaishi kutokana na Sarafina mwenyewe ambaye ameimba kuwa na sauti tamu na yenye mvuto. Ukijumuisha na namna ambavyo amekuwa na ufundi wa kupangilia mashairi yake na ufundi wa kutumia hiyo sauti. Namba 5 ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana pia right now ameamua kuingia katika game ya Bongo Flava, anafanya muziki. Lakini Hamisa ni moja kati ya warembo wenye sauti tamu, si ndio? Hapo hatuwezi tukabishana bana. Hamisa hata akiongea tu sauti yake ni nzuri sana. So Hamisa hatumjaji kwa kuwa na sauti nzuri kwa kupitia muziki wa Bongo Flava pekee, bali hata kupitia interviews ambazo anafanya. Ukimsikiliza namna anaongea Hamisa, sauti yake inavutia kinoma bana. Nadhani hapa pia tutakubaliana tu. Na wanne ni Zuchu all the way from WCB. Hii pia haina utata.
Zuchu ni moja kati ya warembo ambao wana sauti tamu kinoma. Mama yake ni queen of the best melody, yani malkia wa melody kibongobongo. So kamrithisha na mwanaye pia. Mwanaye amekuwa na melody tamu na sauti nzuri ambayo inamfanya kuwa na mashabiki wengi sana ambao wanapenda kumsikiliza. Na staili yake ya uimbaji pia imezidi kumuongezea lundo la mashabiki kwa sababu ni staili adimu sana. Ukisikiliza namna ambavyo anaimba Zuchu, nadhani tutakubaliana kwamba ni wasanii wachache sana ambao wanaimba kama yeye. Okay, huyo ni wanne. Watatu ni Vanessa Mdee. Yes, nilikujuza kuhusiana na Mimi Mars nikikwambia kwamba ametoka kwenye familia yenye vipaji. Sasa Vanessa Mdee ndio dada yake Mimi Mars mwenyewe. So Vanessa Mdee ni zaidi ya Mimi Mars. Mimi Mars ana sauti nzuri, lakini Vanessa Mdee ana sauti nzuri zaidi bwana. Kaka Rotimi anafaidi sana, anafaidi kwa vingi sana, noma sana. So pia ukipita YouTube ukicheki ngoma za Vanessa Mdee unaweza ukajionea namna ambavyo amekuwa na sauti nzuri, sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Na Vanessa muziki wake harakati zilianzia kanisani bwana. Yule ametoka kwenye familia ya dini ya Kikristu, familia ambayo imeshika dini kabisa kabisa. Hata yeye mwenyewe kuingia kwenye Bongo Flava atakuwa anajionea aibu. So muziki amejifunzia kanisani pia, na kama unavyojua bwana, kanisani huwa wanafundisha vizuri sana matumizi ya sauti, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na kadhalika. So Vanessa Mdee ni ametufungulia top 3 yetu na kukamata nafasi ya tatu, na wa pili ni Ruby. Yo, huyu ndo bingwa wa live band, yani live performance. Ukizungumzia bingwa wake ni Ruby. I say, hakuna msanii yoyote yule wa kike ambaye anaweza kumgusa Ruby kwa live band kama ilivyokuwa kwa King Kiba kwa upande wa wasanii wa kiume. Ila kwa kuwa tunazungumzia wa kike, bwana Ruby anawakalisha. That's why amekamata nafasi ya pili. Na Ruby ameshika nafasi ya pili kwa sababu kuna mmoja aliyebaki. Huyu ni wa moto, ndio maana nimempa nafasi ya kwanza. Haikuwa na jinsi, lakini asingekuwepo huyu, Ruby angekamata nafasi ya kwanza. So japo Ruby right now amekuwa kama vile hasikiki, nadhani sababu ni nyota tu, lakini kimuziki Ruby yuko vizuri aisee. Ruby ana sauti nzuri, anapangilia mashairi, yuko poa sana. Japo wengi wanataja kwamba sababu ya Ruby kuto kutrend ama kuto kuhit na ngoma zake ni jeuri ambayo amekuwa nayo. Yani wanadai kwamba Ruby ni moja kati ya mastaa majeuri sana. So watu wengi wamekuwa wakikataa kumshika mkono. Hizo ni zawaja. Namba 1 ni Wema Sepetu. Nadhani hapa pia hapana utata. Wema Sepetu ana sauti nzuri, na kama angesema aingie kwenye muziki, nadhani angefanya massive destruction, yani angekomba mashabiki wa wasanii wenzie wote, hatari sana. So unaweza ukasikiliza hata interviews za Wema ama namna ambavyo anazungumza kwenye matukio kadha wa kadha, unaweza ukajionea na kuthibitisha kwamba Wema Sepetu amestahili kabisa kukamata nafasi ya kwanza. Pia Wema all the way from Bongo Movie, akifanya hata scene zake zile za huko kwenye Bongo Movie isee, ni noma sana. So Wema ni moja kati ya mastaa ambao kibongobongo mashabiki zao wanawapenda sana kutokana na kuwa na vitu vingi ambavyo vinawavutia, na mojawapo ni sauti. Wema ana sauti tamu, nyororo, inayovutia sana, huchoki kumsikiliza. Mimi naitwa Charles Skills, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Ebane, subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.